Mtazamaji, na ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya popote ulipo, na karibu kwenye habari zetu za sasa kutoka stesheni la Kaptumo Nipashe, stesheni nambari moja na inazidi kutamba humu shuleni. Mimi ni mtoto wa Nina, mtafiti Kelvin Kemboi. Naam, karibu. Tangia kulipotokea mlipuko wa virusi vya korona nchini Kenya mwaka wa 2019, Wizara ya Afya ikiongozwa na waziri wa wizara hiyo Mutahi Kagwe ililazimika kudhibiti mikutano ya hadhara nchini humo, huku wanafunzi wakiathirika mno, kwani hao walikosa fursa ya kutosha kushirikiana na wanafunzi wenzao kutoka shule tofauti. Lakini ni matumaini yetu kwamba wizara hiyo itaweza kulegeza sheria hiyo. Wana Kaptumo Nipashe, kwa sasa tumekita kambi katika shule ya upili ya Mtakatifu Mariko Kaptumo, ambapo wanafunzi shuleni humu wanatia ukweni methali isemayo kwamba asubuhi njema, siku njema huonekana asubuhi, na msafiri ni aliye bandarini, kwani hao wako bandarini tayari kwa safari ya kwenda makwao kwa likizo fupi ya wiki moja ifikapo, matumaini yetu ifikapo Ijumaa. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, wanafunzi hao kwa sasa wamejumuika katika bwalo lao ambao hutumika siku ya Jumapili kama maabara. Hao wanaonekana kuwa na nyuso zilizong'aa mithili ya umande wa asubuhi na mithili ya sufuria mpya kwenye duka la baniani. Wanaonekana kuwa na furaha mithili ya kibogoyo aliyetamalaki kuota meno meupe pepepe. Wanafunzi hao ambao masikio yao yako wazi kama anga lote la dunia, wakiwa tayari kupata maneno kutoka kwa mnenaji wa siku ya leo ambayo ni mgeni kutoka mbali. Tukikanyaga hatua yetu mbele ni kwamba kasisi shuleni humu pamoja na walimu hawako nyuma kama mkia wa kondoo, bali wako mbele kama mfuko wa shati, wakiwa tayari kutangamana na wanafunzi katika kusali na kuomba. Naibu wa mwalimu mkuu pia hakubali kuachwa nyuma, bali yuko katika msafara wa kwenda mbinguni. Nasi kama Wanakaptumo Nipashe tungependa kunyosha mkono ama kidole cha heko kwamba aendelee kushirikiana na wanafunzi katika ibada. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, ni kwa sababu ya muda ambao unaelekea kutupa kisogo.